Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya pili kwa wewe msikilizaji umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza. Hii ni simulizi iliyokuwa bora na tamu na elimu ndani ya wanandoa. Basi kama wewe umekuwa na shemeji yako mnafanya matendo ambayo tunayoyazungumzia, basi karibu msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapatia alama yetu ya kengele ili mikasa yetu inawafikia popote pale mlipo, maana siku zote hakuna muda wa kupoteza katika maisha yako. Karibu sana. Naam. Sehemu yetu ya kwanza imeishia pale ambapo shemeji yangu amenikuta nikiwa naoga, huku kanga yake ikakuwa imedondoka, akaniona kama jinsi nilivyozaliwa, na yeye nimemuona kama jinsi alivyokuwa, maana mwili wangu umesisimuka na maungo yakapanda mbele. Shemeji amekuwa ni mtoto mtamu mbichi sana. Na shemeji alipotoka nje na kwenda zake, huku kanga ameacha ndani ya choo. Mke wangu alipoamka akataka kuja chooni, nikamwambia mke wangu sikuji kwanza, na mambo mengi niko nayafanya. Mke wangu akaniambia mambo gani unayofanya nisiingie chooni kwako? Nikamwambia hapana mke wangu, hali ni mbaya sana, tumbo inaniuma, ibidi nimalize kwanza, kwa sababu ile kanga ya mdogo wake ambaye ni shemeji yangu ilibana pale chooni. Nimekuwa niko najaribu kuivuta na kuichomoa, lakini ile kanga imekataa kutoka, ndio nikaamua kuikata, lakini kakipande kakanga kalibaki pale. Nilipomaliza na kuchukua ile kanga nikaitupa ndani ya choo, ili mke wangu asije akaona kaletea madhara ndani ya ndoa yangu. Nilipotoka mke wangu ndio nikamwambia ingia, hakuna shida. Mke wangu ameingiliwa na mashaka sana, akaniambia ile tumbo yako imekuwa inakusumbua. Nikamwambia ndio mke wangu. Basi mke wangu alipoingia chooni akamaliza akafanya shughuli zake, na mimi nikatoka nikaelekea kazini. Nilipofika kazini, basi ni kama yule mtoto ambaye ni shemeji ameniroga sana akilini. Nilikuwa nikijifikiria ule mwili ambao nimeuona, maana akili nilikuwa nikisikia akili yangu haiko fasi moja na mwili kusisimuka kila mara ninapomfikiria. Ule mtoto amekuwa ni mbichi tena mlaini sana. Hiyo siku kazi kwangu imekuwa ni ngumu, maana nimekuwa nikikaa nikifikiria yale matendo niliyoyaona. Mwili wangu kazi yake ni kusisimuka. Hiyo siku nimekosa amani, na ni kipindi nilipotoka nilifikia kwanza kwa mke wangu nikamalizia haja zangu, kwa sababu yule ni mke wangu. Nilipomaliza basi ikafika mida ya kukula, huku walimuita shemeji. Shemeji alikuwa ni mwenye aibu kunitizama, hata mimi pia nilikuwa simwangalii shemeji. Mke wangu hakuwa chochote, yeye amekuwa anajua kama ni shemeji na mtu wake, lakini mimi nilikuwa na aibu kumwangalia shemeji. Hata shemeji pia na yeye amekuwa ni mwenye aibu sana. Mke wangu alipotoka, shemeji yangu akaniangalia macho ya chini yenye kunitamani. Kipindi tumekutanisha macho tukiangaliana, ndio akavunja ukimya na kuniambia, shemeji yangu, kanga yangu iko wapi? Nikamwambia kanga yako nimeitupa ndani ya choo kwa sababu mke wangu angeiona ingekuwa madhara. Akaniambia kwa utani fulani hivi, shemeji, kanga yangu iko wapi? Mara pili zote kwa ananiambia kanga yake ni kama mwanaume. Nikamwambia kanga yako utaikuta chumbani mwangu, utakuja kuichukua. Akanambia sawa shemeji yangu, nitakuja kuichukua kanga yangu, maana nimekuwa nimemisi ndio kanga moja na baki nayo hiyo. Nikamwambia sawa, hakuna shida, mke wangu akiondoka utakuja uchukue kanga yako chumbani, kwa sababu mke wangu nimekuwa nimemtafutia kazi ndogo ndogo ya kujishughulisha kama mwanamke. Alipoondoka ametuacha tuko tunakula mimi na shemeji yangu. Mke wangu alipoondoka sikutaka kulaza damu pale pale, nimesimama na kwenda chumbani kwangu, huku nimekuwa nikijilaza nikimfikiria shemeji, endapo atakapokuja basi nitampatia kitu hajawahi kukipata katika maisha yake. Basi shemeji amekuja kama Yesu alivyokuwa mwanzo, alikuwa amekuja na kanga moja, afu amekuja akidai kanga yake. Nikamwambia kanga yako ndio unayoitaka. Basi ile kanga ambayo kwa alivaa yeye ikaanguka kama jinsi mwanzo ilivyokuwa imeanguka, na mimi sikukawia pale pale nikachukua midomo yake nikailamba na kuifinya. Basi mtoto amekuwa akipiga fujo, wakubwa mnanielewa fujo gani anayoitoa. Sasa mtoto amenipa vitu akiniambia nifanye polepole, nimekuwa nikimfanyia polepole huku mtoto akitoa miguu ambayo sijawahi kupata kuisikia kwa mke wangu. Mtoto amekuwa ni mbichi mlaini sana. Panapozungumzia mlaini nitamaanisha na tomate, maana tomate siku zote unapoifinya unaifinya kabisa. Nimekuwa nikifinya tomate, wakubwa mnanielewa, tomate ambayo nilikuwa nikichuna nimeichuna mpaka mtoto akiniambia kweli, basi nimeridhika na wewe. Nilipomaliza shughuli yetu, huku mtoto amekuwa akiniambia nautaka, na mimi sikukawiza, kama jinsi mnavyojua nimempatia wengine wa mwisho. Nilipomaliza wa mwisho nikamwambia basi mke wangu njoo mida yake ya kurudia hii, inabidi uondoke uende chumbani mwako. Alipokuwa aliingia chumbani mwake, sasa mke wangu kipindi aliporudia amekuja akaingia mpaka ndani chumbani akakuta nimelala, akaanza kuniambia mke wangu, mume wangu, mbona nasikia harufu ya uchafu humo ndani? Nikamwambia uchafu gani unaozungumzia? Akaniambia uchafu sijui ni uchafu gani hapa mimi nausikia, mimi kwa sababu ni mwanamke naujua, sijui ni uchafu wa nini huyo. Nikamwambia saa zingine ni uchafu ambao ninyi wanawake na vitu vyenu sijui kama vitu kama mnakuwa mnatuwekea ndani ya manyumba, nimejifanya wajuzi, lakini mke wangu ni kama amegundua fulani hivi. Lakini nikamwambia hapana, ni uchafu tu ambao mwenyewe wanawake kuna muda mnatia chupi zenu kwa mzifue ama mzianiki, kama anamtania fulani hivi. Lakini mke wangu amekuwa sasa mwenyewe ameingiwa na mashaka ndani ya nyumba ya chumba chake, kwa sababu amesikia harufu nyingine nyingine kama mwanamke alikuwa ndani chumbani humo. Kipindi niliposikia mke wangu anabaki anaongelea swala la uchafu, nimemchukua na yeye nikamkandamiza, nikampa zaidi ya mdogo wake, huku kazi yake ilikuwa ni kunisifia. Kisha akaniambia ile harufu ya uchafu haisikii tena. Nikamwambia ni uchafu wa mapua yako ndio maana umekuwa unasikia ule uchafu umenuka. Sasa hivi unausikia? Akaniambia hapana mpenzi wangu, hivi siusikii. Amekuwa akinisifia sana hiyo siku. Basi ilipofika majira ya usiku, tumekaa tukaitana sisi wote watatu, mimi na yeye na mke wangu pamoja na shemeji yangu, tukakaa tukawa tunakula. Huko shemeji yangu amekuwa akiniangalia sana kwa jicho la tabasamu, lakini mke wangu yeye na yeye pia amekuwa akiniangalia kwa jicho la tabasamu. Yaani wote wawili wamekuwa wakiniangalia kwa mahaba Kubwa sana, maana wote hiyo siku nimewapatia ya kwao mazito mazito sana. Sasa ilipofika majira asubuhi, nimejiandaa ili nielekee kazini. Nimemwacha mke wangu amelala usingizi fofofo, maana mke wangu ikifika mida asubuhi kwa kazi yake ni kulala usingizi fofofo. Nilipotoka nachukua maji naenda kuoga, nikamkuta shemeji yangu amekaa pale mbele ya mlango ananisubiria, amekuwa katika kanga moja kama vile vile alivyokuwa mwanzo. Nikamwambia, mbona wewe hujalala mpaka saizi? Akaniambia, nimekuwa nakusubiri wewe, maana najua mida yako ya wewe kwenda kuoga. Nikamwambia, haya, mimi naingia kwanza kuoga. Akaniambia nikuje, nikamwambia karibu. Tukaingia mle ndani, akanipa cha asubuhi. Aliponipa cha asubuhi, nikatoka ndani na mke wangu na yeye akaamka kama kawaida yake, akaniandalia chai na kuchukua, nikakunywa chai na kwenda kazini. Miezi imekwenda, siku zikasogea, nimekuwa nikifanya mapenzi na shemeji yangu, huku mke wangu amekuwa na mashaka kwa ajili yangu na mdogo yake, lakini hakutaka kujua ni kipi kinachoendelea. Sasa siku moja nimekuwa nikifanya mapenzi na mdogo wake ambaye ni shemeji yangu. Hiyo siku mke wangu amekuwa ameenda kazini, basi na mimi nimetoka na mimi kwenda kazini, maana hiyo siku nimekuwa nimefanya kazi nyingi sana, nimekuwa nimejisikia nimechoka. Sasa kipindi naporudia kurudi nyumbani, nimemkuta mke wangu ameshika nguo zake huku amekuwa akilia sana kwa uchungu. Nikamwambia mke wangu, kwa nini unalia hivyo? Maana leo sijaamini mimi kukuona unalia, maana siku zote sikuwa sikujui kama unaweza ukalia hivi mpaka leo jinsi ninavyokuona. Ndio akanambia, nalia kwa sababu yako wewe. Wewe ni mwanaume gani ambaye ni malaya? Nikamwambia mke wangu, basi sijakuelewa, niambie nini shida? Akanitolea chupi ambayo ni mdogo wake, akanambia chupi nimekutana chumbani kwangu. Hivyo ananiambia sio mdogo wangu, na mdogo wangu nimemuuliza akanambia ni chupi yake. Sasa hivi utaniambia sio chupi yake, mlikuwa mnafanya nini mapenzi na mdogo wangu chumbani kwangu? Naam, asante sana wewe msikilizaji umetufuatilia katika mkasa wetu wa sehemu ya pili. Msikose katika mwendelezo wa sehemu ya tatu tutakaowaletea ili tujue kipi kilichoendelea. Je, huyu mwanamke alitoka ndani ya ndoa yake ama alibaki na maumivu ya mume wake? Karibu sana, msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapata alama yetu ya kengele ili mikasa yetu inawafikia popote pale mlipo. Ndio wakati wako sahihi, hakuna kupoteza katika maisha yako. Karibuni sana.